Habari za muda huu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Said TV Media. Matumaini yangu makubwa ni kwamba utakuwa mheri wa afya popote ambapo unaendelea kutusikiliza vema kupitia simu yako, lakini pia kupitia runinga yako. Ujambo na karibu kuambatana nasi katika habari zetu za siku ya leo, ikiwa ni tarehe 10 mwezi Julai mwaka wa 2025. Msomaji ni Ramsehi Ramadhan. Nawakaribisha kujiunga nasi kwenye habari zetu za siku ya leo ambazo moja kwa moja tunaanzia huko Nyangezi kwenye uwanja wa vita ambako hali ya usalama ni yenye kuchanganyikiwa kabisa asubuhi ya leo Alhamisi tarehe 10 Julai mwaka wa 2025 huko Nyangezi katika eneo la Walungu. Hiyo ni baada ya mapambano mapya kati ya wazalendo dhidi ya vikosi vya waasi wa M23 pamoja na AFC. Mapambano ambayo yalizuka asubuhi ya leo maeneo ya Weza, Mulenda na Businga. Kulingana na vyanzo vya habari vinasema kuwa wazalendo wamefanya mashambulizi maeneo tofauti ya waasi wa M23 na ukisia kusonga mbele hadi kudhibiti maeneo ambako waasi wa M23 walikuwa wameshaweka ngome huko maeneo ya Nyangezi. Wazalendo wamesema ya kwamba kwa raundi hii wataendelea kusonga mbele kwa ajili ya kuweza kukomboa maeneo yote ambako waasi wa M23 wanayashikilia, na hivyo kazi ya kupambana dhidi ya waasi imeanza Alhamisi hii huko Nyangezi ambako mpaka sasa mapambano yanaendelea. Mapambano haya ambayo yamezuka asubuhi ya leo imesababisha wanafunzi kutokusoma huku walimu kuwarudisha wanafunzi manyumbani kwao kama unavyotizama.
Ndiyo. Na walikuwa wa mingi leo. Na walikuwa wa mingi leo. Na walikuwa wa leo.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, hiyo ni hali halisi ya kile ambacho kinaendelea huko Nyangezi asubuhi ya leo ya tarehe 10 mwezi Julai mwaka wa 2025. Katika mpango wa kukomboa maeneo yote mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wazalendo ambao wanapatikana kwenye uwanja wa vita wanatolea mwito raia hususan vijana wa Bukavu na Goma kuweza kujitokeza kwa wingi kujiunga na wazalendo kwa ajili ya kukomboa maeneo ambako wanapatikana. Lakini pia nasema ya kwamba vikosi vya waasi wa M23 wala haviwatishi wala kuwaogopesha kufanya wao wasiendelee kusonga mbele. Huyu hapa ni moja kati ya mzalendo kutoka kwenye uwanja wa vita, tumsikilize.
Mabari ya kongea kongea kuma réseaux sociaux haiwezi kutushutula, haiwezi kutupatia boka. Tuko na basubiri tu depuis tunabajua, tunajua ke banakuyaka ma 17 camion, ma 20 camion, leo leo batafika Uvira, hatuyaonaka. Ile yote tu ni ma réseaux sociaux. Kukula kwa bugali banajiba si beko banajua kama beko ninge mu ma centre ville ya Bukavu, si banajua ke Kwenye tuko nenda huko banaume banatuzidia nguvu, si bakuye tuko na basubiri ba mateni zenye zinakuwa za mupya mupya, wo banatoka Masomali, banatoka Maiku, banatoka huko, si bakuye, si tuko na bachunga bache, abana nguvu. Naona kitu kenye kina nguvu kisha bakia tu ni kucréer ma infraction inutile. Kitu kenye naweza kusema ni hivi, unaona watoto wa Bukavu na wa Nord Kivu, naweza kusema abana akili. Bo banaona inchi iko mu matatizo, inchi iko mu matatizo, na wazazi wabo banaona inchi iko mu matatizo. Eske unyambia leo vile Goma na Bukavu, hata nikienda kusoma masomo nitapata diploma kwa nani kwanza? Kwa M23, kwa gouvernement? Si ni kukosa akili. Na utangalie bigarçons bya mingi bya Bukavu na bya Goma, bya mingi njo bini biko na dingiza mu matrafiki za M23. M23 iko natumikisha politique na siasa iko mukichwa yake ya mingi, anacoopérer na ba nani ba balimu, ba directeur ya masomo ya kubambia mwambia bazazi batuma batoto mu masomo. Bazazi nabo vile habana akili vile vile bi directeur na vile bi mwalimu byabo vile vyote vya mu masomo zabo zile binaona bilisha kula na be franga ya M23, binabidi bianza kwenda kutangaza hapana, hakuna tena vita hapa, balikuwa kukombola nchi. Kumbe beko natafuta maprofeti sema umu mu masomo muko batoto benye basha kwa ba garçon benye basha kwa age yenye ya kwenda kufanya formation. Hii kitu hiki hakina kia kwanza kilishafanikaka Bukavu na Goma sana kwa kufunga babiana. Mi mwenyewe niko najita kiana mkongomani ya 100%. Siwezi kuikala Goma Bukavu mupule moma ifale niende nijiingize na mimu hii chama yetu ya kwenda kusaidia nchi yetu. Haina mbali na Bukavu na hatuna mbali na Bukavu. Ukikuya munakuya ni 30 personnes 40 personnes, munajiingiza pale, tunasaidiana hii nchi hii. Kama tuko napenda tukombola nchi, sisi tuko watoto wa Kongo, tunazalika mu nchi yetu ya Kongo, tunakubali tuteseka njo nchi yetu. Me lakini we na bingine ni bapasteri, bingine nabo ni bapasteri, ni pasteri zile zenye ziko nikala kule Goma na Mabukavu zilisha kula franga za M23, binakuwa bya banabambia muingize tu kanisa leo dimanche na mufanye ma journée de prière. Kisha ile journée de prière binatoka hivi, banaanza kufunga bababa, banafunga bagarso, banafunga batoto. Ile yote ni makomplo na makomplice ya bapasteur na balimu na badirecteur. Tutasema nini kwa wewe? Unaona hapa watu beko na nube beko nenda na mwe eruke beko na beba mtoto mwenye hajue kupika sira, beko nenda kumsomesha afanye des semaines semaines, atajua kupika sira, atakuwa kutupika sisi wenyewe tunazalika mu nchi ya Kongo, ni nchi yetu na hatuwezi kufa. So utajuisha bure. Acha baba bebe vile habina akili. Bio binasikia kule kuku matatizo, badilisha bebe. Oh, couvre-feu. Couvre-feu onekala mule ko nafanya nini? Sina we rejoindre bandu kwako benye beko unaona kuta muzalendo. Eske sasa vile yeye anakala pale Bukavu na Goma anasema muzalendo apikanisha nchi, atakombola nchi, si tutabakia tu hivi hivi. Ona sasa wanaanza kubeba, mnaanza kufa ovyo ovyo. Na bingine wanaanza kupapatia mafranga, wanabalipa mwenda muo fulani, mwenda mfanya hivi. Ikulumisha tu kichwa bure. Hatuna nabo besoin, bakikuya tuko nabo besoin, bakikatala vile beko na beba nguvu kwa M23 beende. Sisi munguvu za Mungu, munguvu tuko nayo na Mungu mwenye tuko nayo na viongozi tuko navyo, biko na nguvu. Hii nchi haitanguka, hakuna hata siku moya yenyewe M23 haitatambukaka taka tokota kufika Lubarika ta Luvungi. Seke ile kabisa badi seke basijidanganye kuko banaume pale njo mwanzo seke hivi hivi bwenye bunakuya bule na bwenye bulikufaka eske ni bule sile ni ibu ni buchai yenye inakosa maziwa. Tunabusubiri na bakuye na mabombe yao na machete binatufanyaka nini? Mwisho njo inenei Kabila na watu wake bajandai tu. Kabila njo mwisho wa Kabila kukufa muinchi ya Kongo hii. Ukuta président, ancien président de la République anatumikisha pendant 18 ans plus 2 ans ya baba yake, kama ni baba yake wa kumuni, baba yake hatujui ni baba ni nani. 2 ans, ça fait 20 ans. Leo président, ancien président ajigeuze rebelle. Si bia haya? Eh? Si bia haya kabisa. Unapora mali ya Kongo, unaiba mali ya Kongo, unakula mali ya Kongo, unavimba mkongo, ulikakuya kama maskini, leo kuya tena rebelle. Seke ile yenyewe uliiba ile haikukurizishi we Kabila na bananga na bandugu yako. Ile vyenye ulijenga kule mabulaya na mashine bile habikukurizishi mpaka ukuye uue watoto wa Kongo. Viongozi vyote venye biko kote ya mafront, Mungu anuguse, Mungu akuwa na mweye, na Mungu anufungule macho, na Mungu anupatie nguvu, Na Mungu anupatia macho ya kuona mbali penye adui yeko na kuya. Adui ana nguvu mbele ya Mungu. Sisi tuko watoto wa nchi, tunakubali njo tuteseke, amani kwa mwinchi yetu. Hatuna saba tunye beko mabiro, benye beko kumanini, sie tuko tunatesekea nchi yetu. Tutabakia hata tukikufa tubakia moya. Hata watoto benye tunazala batabakia banasema bazazi yetu wanakombolaka nchi.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, hizo ni taarifa za hivi punde kutoka kwenye uwanja wa vita, na tunaendelea kuzifuatilia kwa kina ili tukuje kukujuza kila kitu ambacho inaendelea huko kwenye uwanja wa vita. Na kusihi kusubscribe channel yetu, kucomment, lakini pia kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde. Hali si shwari huko maeneo ya Nyangezi asubuhi ya leo, na mpaka sasa bado mapambano yanaendelea kati ya wazalendo dhidi ya waasi wa M23. Hii ni Said TV Media, tupo DRC, tupo Tanzania, tupo pia huko Australia ambako ni makao makuu. Hakikisha unajiunga nasi kwa habari nyingi za hapo baadaye. Asante kwa muda wako.